Kwa ajili ya kuweza kuchangia kwenye wizara yetu ya Maliasili na Utalii, wizara ambayo tunajua kwa asilimia kubwa mapato yanayopata kutokana na kanda ya kaskazini na Arusha ikiwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitazungumza mambo yafuatayo. La kwanza, kilio chetu ni kile kile kama cha mwaka jana. Tumeona kuna changamoto kubwa sana toka serikali ilipoamua kuchukua fedha za Ngorongoro na TANAPA na kuzipeleka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Fedha zinakwenda kule lakini hazirudi kama ambavyo inatarajiwa. Ukiangalia taarifa tuliyosomewa hapa leo, tunaambiwa kwamba serikali imeweza kurudisha asilimia 32.55% kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Ukienda hali ya barabara ni mbaya, miradi mbalimbali kule inasuasua kwa sababu serikali inakusanya fedha na mwisho wa siku hairudishi kwenye taasisi husika. Sisi ombi letu, naomba serikali irudishe utaratibu wa zamani. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na TANAPA pamoja na taasisi nyingine zote za Wizara ya Maliasili wakusanye wenyewe, alafu warudishe gawio kama walivyofanya miaka mingine huko ilikopita. Kwa kufanya hivyo tutaweza kuboresha barabara zetu, miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini pia tutaweka taswira nzuri zaidi kwa watalii wetu, kwa sababu ile biashara ni biashara leisure. Mtu amesafiri anakuja kuenjoy, anakutana na makorogation na vitu vingine. Nadhani jambo ambalo haliendani na maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameipigia debe Royal Tour akitegemea kwamba wageni wakija wanufaike na fursa ambayo ametutengenezea kama taifa. Lakini jambo la pili, tumekuwa tunasema kila siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya utalii ni sekta ambayo lazima iwe predictable. Ni sekta ambayo ukitaka kuingiza tozo lazima uiandae jamii. Lakini ni sekta ambayo tumeona inaonewa sana. Kila serikali ikikaa ikitafuta pesa inakwenda kuangalia kwenye vyanzo vile vile vya utalii, badala ya kutafuta vyanzo vipya wanarudi kule kule. Mfano safari hii tumeona wameleta introduction of new environmental management ya fees and charges kwa wenzetu hawa NEMC. NEMC kupitia kanuni ya tarehe 14 mwezi wa 5 2021 walikuwa wanachaji kwa kupitia facility. Kama una hoteli unalipa kwa hoteli nzima. Kwa mfano hoteli ya nyota 3 mpaka 5 walikuwa wanalipa milioni 2 kwa hifadhi ambazo ziko ndani, kwa hoteli ambazo ziko ndani ya hifadhi au karibu ya hifadhi. Kwa nyota 1 mpaka 2 milioni 1, na nyota ambazo hazijawa graded ilikuwa ni 750,000. Lakini sasa hivi wanataka na wao kulipa kwa kitanda. Yaani kila mtalii anapolala pale na NEMC naye pia anataka apate fedha. Kwa maana ya kwamba kila kwenye hoteli ambazo ziko karibu na hifadhi au ndani ya hifadhi, kila kitanda 50,000. Kama ni guest house kila kitanda 30,000. Sasa unajiuliza yule mtalii akilala pale ndani kwenye kile kitanda, yani role pale ya NEMC inakuwa ni kitu gani? Mimi nadhani mwanzoni ile kufanya kwa facility ilikuwa angalau ina make sense. Ni vizuri Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Maliasili ya Utalii na watu wa mazingira wakae chini waangalie tozo kama hizi zinawakatisha tamaa wale ambao wanamsaidia Rais Samia kwenye Royal Tour, kwenye kuboost utalii, kwa sababu kila siku changamoto kubwa na zinakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo nadhani hili jambo linahitaji jicho la ziada la serikali, na tozo kama hizi zinatakiwa ziondolewe na tubaki na kanuni ya zamani ambayo wala ilikuwa haina changamoto yoyote. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye upande wa matumizi ya dola kwa maana ya fedha za kigeni. Sina tatizo na maelekezo ya serikali kama tutumie shilingi yetu katika nchi yetu, lakini biashara ya utalii ni biashara ambayo ni very sensitive. Leo ukiangalia BOT pale wanatuambia dola moja unaweza ukanunua kwa 2670, unaweza ukauza kwa 2697. Lakini mtalii anayekuja Tanzania leo ana book 1 year in advance, wengine hata miaka miwili kabla. Sasa leo umekoti, umeambiwa ni dola moja 2670, umebadilisha hiyo fedha ukamtumia kule mtalii wako akalipia leo, alafu anakuja baada ya mwaka mmoja pengine dola imefika 2900 au 3000 au 2800. Sasa ile tofauti inayojitokeza pale itakwenda kumwathiri mfanyabiashara wa utalii wa ndani. Sisi tulikuwa tunadhani kwa sababu hii biashara ni ya kimataifa na inasaidia pia kuleta forex, ni vizuri wakaruhusiwa kuendelea kukoti kwa dola, wakapokea fedha kutoka nje huko kwa dola, na mwisho wa siku hata mtu akibadilisha hata baada ya miaka 10 ijayo bado dola moja itabaki kuwa ni dola moja tu, lakini ukiwa kwa shilingi mabadiliko yote yakitokea changamoto itakuja kuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba wizara, kwa sababu kwenye ile kanuni hawajatoa ufafanuzi kwenye sekta ya utalii, jambo linakwenda kuangaliwa kwa namna gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwenye upande wa, naipongeza sana serikali kwa kweli wameweza kufuta tozo ile kwa wale ambao wanaongoza utalii, lakini wamesahau kitu kimoja, wafanyakazi wa sekta ya utalii ambao wanaingia ndani ya hifadhi kila siku wanachajiwa fedha na serikali. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba moja na kufuta tozo hii kwa wale wanaongoza utalii, Na wafanyakazi wote ambao wanafanya ndani ya hifadhi pamoja na yale ya magari, na wenyewe pia mkafute tozo zao, kwa sababu wao sio watalii, wao ni wafanyakazi wameajiriwa, na ule mzigo wote hauendi kwa wafanyakazi peke yake, unakwenda kwa mwenye kampuni ya utalii. Kwa hiyo tunaomba serikali ikaangalia uwezekano pia wa kufuta na hii, ili wafanyakazi wa Tanzania ambao wamepata fursa ya ajira wasipate changamoto kama hiyo ya kulipishwa wakati wanatumikia ajira zao. Lakini pia kuna tozo nyingine mnasema ya kupanga hoteli nyota 5, 3, 4, mmepunguza kutoka dola 2500 kwa nyota 5 mpaka 1500. Hii tozo ni ya kufuta kabisa. Hii ni kazi ya serikali kuzigrade hoteli zetu. Hii ni nyota 5, nyota 4, nyota ngapi? Kwa nini mkamchaji mtu ambaye anafanya kazi ya utalii? Sababu mnakusanya kodi, kodi kazi yake nini? Mnalipwa mishahara, kazi yake nini? Sio mkafanye kazi kama hiyo ya kwenda kugrade hizo hoteli na vitu vingine, lakini sio kila kitu kwenda kuwakamua tu hawa watu wa sekta ya utalii, kitu ambacho kwa kweli kinarudisha nyuma jitihada za Rais Samia za masuala ya Royal Tour. Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa wao wanafanya biashara ya kupandisha watalii mlimani, tumeona na wenyewe pia mmepunguza kama serikali kutoka dola 2000 mpaka milioni 3. Ya nini yote hiyo? Hiyo ni leseni tu ya biashara. Leseni inakusaidia kumtambua huyu mfanyabiashara. Ukishamtambua ana makodi mengine hapa zaidi ya 53 ambaye anayalipa. Sio analipa kwa TRA, analipa concession fee, wanalipa bed night levy, wanalipa conservation fee, district service, wanalipa makodi kibao zaidi ya 53. Sasa hiki kileseni cha kumtambua tu, kwa nini kinakuwa gharama kubwa namna hiyo? Kwa mimi nilikuwa nashauri Mheshimiwa Mwenyekiti, na hii yenyewe kama tunataka kuchaji basi angalau kwa kampuni hiyo ingekuwa angalau milioni 1 ambayo anapandisha utalii, lakini kwa mtu binafsi ingekuwa angalau shilingi 50,000 ili vijana wengi wa Kitanzania ambao hawana ajira waweze kupata fursa ya kupata ajira, na mwisho wa siku fedha isiwe kikwazo cha kuwaingiza kwenye sekta iliyo rasmi. Kwenye kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante. Muda wako tayari Mheshimiwa Mrisho Gambo.
nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sijui kama umeunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja nimezitoa, nadhani nikipata ufafanuzi wake itakuwa na fursa nzuri zaidi ya kuweza kuunga mkono.
Haya, nashukuru sana. Nimwite sasa Mheshimiwa Festo Richard Sanga.